Kocha, hongera kwa matokeo ambayo mmeyapata. Hamjatengeneza nafasi nyingi sana, lakini zile chache ambazo mmezitengeneza zilikuwa zinaonekana zina hatari na mmetumia vyema mwalimu. Ni set piece ndio ambayo imeamua. Umeridhika na performance ya wachezaji wako?
Kama nilivyosema mwanzo, timu yangu ilikuwa na madhaifu kwenye kudefense. Nilisema kwamba weekend hii tumefanya mazoezi jinsi gani tunaweza tuka defense bila kuruhusu goli. Kama unavyojua timu yetu mechi nyingi tunacheza kitu tunaruhusu goli moja moja. Maana yake kama leo tungeruhusu goli, maana yake ilikuwa suluhu ya moja kwa moja. Kwa hiyo tukaambiana mazoezini jinsi gani tunaweza tukalinda. Niwapongeze wametekeleza majukumu yao, lakini vile vile niwapongeze striker kwa sababu nafasi haiji hivi bila kutengenezwa. Kwa hiyo nafasi imetengenezwa, wamefanya vile tunavyotaka kufanya, basi tumepata matokeo, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Lakini kiufundi mwalimu, leo ulikuwa bora wapi?
Kiufundi nilikuwa bora pembeni kwa sababu kama unavyoona tulikuwa tunategemea sana upande wa kulia kwa mtu ambaye anaitwa Jamali. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi kwa kupitia yeye, isipokuwa tu alikosa umakini, ndio maana tumekuta nafasi nyingi, mipira mingi imeharibikia kwake, lakini nampongeza, amefanya vile ambavyo tulivyoelekezana mazoezini, naamini tutafanya vizuri.
Alama tatu za leo mwalimu zinakupa confidence kiasi gani kuelekea kwenye mechi zinazofuata?
Kama nilivyosema wiki iliyopita Morogoro kule kwamba lengo letu sisi ni kusogea juu, isipokuwa kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinatukwamisha. Mimi naamini kama tutaenda hivi kama tunavyoenda hivi, mimi naamini tutafika mbali. Niwapongeze tu wachezaji wangu, wasikate tamaa, wasikate tamaa, maana yake kwamba kila mechi kwetu iwe ni finali.
Kila la heri mwalimu na hongera.
Thank you.
NBC Championship League 2024-2025.